Ulimi wangu ni mzito. Angalia Bwana anachomjibu ule mstari wa 14. Bwana anamwambia hivi, najua yuko Haruni ndugu yako na yeye anaweza kuongea vizuri.
Amen.
Sasa kama Mungu anajua Haruni anaweza kuongea vizuri, kwa nini hujamchagua Haruni, unamchagua Musa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilizeni vizuri, it will help you a lot if you understand. Tuko pamoja tu Mungu. Yaani kwamba Mungu kumchagua Musa sio kwamba Haruni hayupo. Haruni yupo, anaweza kuongea vizuri kuliko nani? Musa. Lakini Mungu anamwacha Haruni, anamchagua Musa. Kama wewe ni Musa lazima ujiulize, Bwana, kwa nini unanichagua mimi? Kwa nini usingemchagua Haruni? Haleluya.
Amen.
Watu wengi hawaelewi hivi vitu. Mungu anapokuchagua haimaanishi umekamilika. Wala usije ukajidanganya. Mungu hakuchagui kwa sababu umekamilika. Ukiona watu wanamtumikia Mungu, Mungu hakuwachagua kwa sababu wamekamilika. Ndio maana unaweza kuongea mapungufu ya mtumishi asubuhi mpaka jioni, kesho yake tena utaona anaombea wagonjwa na anapona. Anaendelea kusonga mbele. Kwa sababu gani? Mungu hajamchagua kwa sababu amekamilika. Wapo watu ambao wanaweza kuongea vizuri kuliko yeye, wapo. Wapo watu waliosoma vizuri kuliko yeye, wapo. Lakini Mungu aliamua kumchagua yeye. Watu wa Mungu nisikilizeni. Haleluya. Ukielewa hii point, hautatembea na Mungu vile unatembea naye. Maana kuna watu wazuri kuliko wewe, Mungu aliwaacha. Kwa nini amekuchagua wewe? Lazima ujiulize, God, why me?